Bwana, mambo vipi hivi? Bwana, bila shaka hizi mtakuwa mnazikumbuka vizuri, lakini ni kipindi kirefu kidogo tume stop, kwa maana tumeachana nazo kutokana na mipango ya tajiri. Unajua kila siku waga nasemaga ujenzi mzuri ni ule ujenzi ambao unaujenga kwa awamu. Yaani unajenga mpaka hatua fulani una stop, lakini hakikisha kwa mfano ukianza ujenzi kwenye hatua ya msingi, make sure unafanya tukio hili, yani unafunga mkanda alafu unapotezea. Baada ya hapo ukija unatia kifusi, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo hizi ni zile apartment za malamba mawili kama mnazikumbuka vizuri, ambayo tumesema mteja wake pia na mwenyewe naye hayupo Bongo vile vile. Umeona bwana eh? Lakini katupa zamana sisi kumjengea. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema tumerudi tena kwenye mchakato wa kuanza kujenga tena. Umeona bwana eh? Hizi za huku tulishamalizana nazo mpaka kwenye top course. Kile kikwapa kimeshindwa tu kupanda kwa sababu ya hivi vikwapa mara nyingi vinajengwa kwa awamu. Lakini in short ni kwamba bado kozi mbili tu pale, ili nyumba ya huku tuwe tumejenga kozi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na ndio standard ya nyumba za kisasa, kozi 11. Kwa hiyo huku tumeshaachana nako, nitaingia ndani nitakupa maelekezo yake, mikato yake. Umeona bwana eh? Ni nyumba ambayo inajengwa kwa ramani. Jamani, mafundi mtandaoni wamekuwa wengi sana. Make sure fundi anayekujengea kwanza ni fundi ambaye anakujengea kwa plan, anakujengea kwa ramani. Unaiona nyumba yako for the future, kuanzia body structure, kuanzia mikato. Usijenge bila ramani. Ukijenga bila ramani unakuja kupata matokeo mabaya baadaye, kwa sababu unakuwa hauna plan, hauna budget ya unachokijenga, haujui unachokijenga. Kwa hiyo hii nyumba ina ramani na ramani yake nilishaiposti, na kwa watu ambao labda wananifuatilia leo, labda wanaona hii video leo, ni kwamba hii ni sehemu ya varanda ya mbele. Kwanza hizi ni nyumba tatu. Hizi ni nyumba tatu kwa moja, naweza kusema ni nyumba ambazo ni za biashara, hizi ni apartment, na hii huku ni ya nne. Lakini tukianza na hizi, hii ni sehemu ya varanda ambapo hapa hii ni sitting room. Hii ni sehemu ya sitting room, alafu hiki ni chumba. Hiki hapa ni chumba, alafu hapa kuna kitchen kidogodogo kwa maana ya jiko. Hili ni jiko, kile pale ni choo ambacho kitakuja kuwa choo cha master ambacho chumba chake ni hiki hapa. Na hii inayofuata na yenyewe nayo ni the same na hii. Kwa maana hii hapa tuna varanda ya mbele. Hii ni varanda ya mbele kwa maana baraza, alafu hapa kuna sitting room, hapa kuna chumba, pale kuna jiko, pale kuna choo ambacho chumba chake ni hiki hapa. Kwa hiyo mpaka wa nyumba hile na nyumba hii mpaka wake ni huu hapa. Tumetenganisha tu ukuta hapa. Umeona ukuta huu? Ndio umetenganisha nyumba hii na nyumba hii. Nini advantage kwako? Advantage kwako ni kwamba unapata access ya kuweza kushare ukuta huu, kwa maana kuna gharama za ujenzi zinapotea, wadau wangu. Ndio ujenzi mzuri wa apartment. Ukiziunga hivi huu ukuta zingekuwa separate, maana yake huu msingi na huu ukuta wote ilibidi uwe tofauti. Alafu pia ingekula nafasi. Kwa hiyo kwa sisi ambao watu ambao tunajitafuta wenye viwanja vidogo vidogo, tunatakiwa tujenge kwa mfumo huu. Yaani unavibana bana hivi unapata vitu vya maana kabisa. Kwa hiyo wakishia ukuta unapoteza ile pesa ambayo ilikuwa haina sababu ya kuipoteza, kwa maana ungejenga ukuta mwingine. Lakini pia kwenye kiwanja chako kinakuwa unabana space. Na ya tatu ni hii huku. Ya tatu ni hii ya mwisho. Umeona, ambayo hii ni varanda yake. Umeiona hii? Hii ni varanda yake. Hii hapa sitting room, hii hapa chumba, kile pale ni jiko na kile pale ni choo chake, kwa maana chumba chake ni hiki. Na hiki nako ameshare ukuta huu hapa. Yaani ni the same na kule. Umeona? Ukuta huu hapa ndo umeshare nyumba hii na nyumba hii. Kwa hiyo mpaka wa nyumba na nyumba ni huu ukuta wa katikati. Wanashare kwenye kila nyumba. Kwa hiyo hii ni advantage kwako kwenye masuala ya mahesabu ya kifedha. Unakuwa kuna hela ambayo umeiokoa hapa. Kwa hiyo mpango ndio huu hapa. Umeona bwana, huu huku tulishajenga msingi. Sasa kuna hii hapa nyingine ambayo hii tumeshamalizana nayo, tulishaweka kifusi na tushaijenga. Na ingia hapo ndani ni kuonyesha mikato yake. Hii imeshaisha kwenye swala zima la kujenga, bado tu kwenye mifumo ya kufunga mkanda wa juu na kuweza kuipaua. Hii mfumo wake, hapa kuna mlango. Hapa kuna mlango. Mlango wetu ndio huu hapa. Ukiingia hapa, maana yake hapa kushoto, kulia kuna jiko. Hili jiko lake kubwa kidogo lina nafasi ya kutosha. Hili lote ni jiko Umeona bwana, alafu dirisha lake ni hili hapa. Hii yote ni sitting room unayoiona. Hii yote ni sehemu ya sitting room. Dirisha kubwa hilo hapo. Hii yote ni sitting room. Alafu huku ni chumbani. Kwa maana hii imeongezeka, ina sitting room pamoja na chumba master. Hiki ndio chumba chetu, dirisha lake ni hili hapa. Alafu huku ni sehemu ya choo. Bonge moja ya choo iko. Umeiona? Dirisha lake ni hili hapa. Kwa hiyo huku tuna choo ambacho ni chumba master, tuna sitting room na jiko upande huu. Kule tuna chumba master pamoja na jiko kwa zile tatu zote. Sasa tumeanza kuingiza kifusi kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa kujenga. Kwa hiyo tumeshaita gari za kifusi zinaingia sasa hivi hapa na zishaanza kuleta karibu tilipu mbili hizi. Umeona tilipu ya kwanza hapo, tilipu ya pili ile pale. Mkusanyaji wangu wa kifusi huyu hapa anaitwa Captain George, mtu kazi huyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaanza kuingiza kifusi humu kote ili tuanze sasa kusimamisha tofali zetu na mpela mpela uendelee. Umeona bwana eh? Lakini ili eneo letu linaishia hapa. Kwa hiyo kutakuwa kuna fence huko. Linaishia hapa. Umeona? Hii ni barabara, hii ni barabara ya mtaa. Kwa hiyo kwa hapa hivi kuna kiground hapa. Kwa hiyo hili ni ua ambalo mwisho wa siku hawa wote watakuwa parking zao na nini zote zitakuwa ziko hapa. Lakini pia kuna swala jingine ambalo la hii nyumba. Hii nyumba unayoiona, kwa nini madirisha yote nimeyatolea kule? Hapa kuna somo la kujifunza wadau wangu. Kuna somo la kujifunza kwa Mr. House, somo kubwa sana. Hii ni barabara. Hii ni barabara. Kwa hiyo nilichokifanya, nimeamua kufanya kitu kimoja kwamba hii nyumba madirisha yote nimeyatolea kwa ndani. Lengo na dhumuni huu ukuta huu, huo ni ukuta wa fence. Na ndio maana unaona kuna hizi hapa. Maana yake hapa kutakuwa kuna garden. Kwa hiyo mtu akipita huku barabarani anaona huu ni ukuta wa fence, lakini ndani kuna maisha yanaendelea. Kwa sababu hizi nyumba paa lake ni la hidden na paa lake linamwaga ndani. Umeona bwana, linamwaga kwa upande wa huko ndani moja kwa moja. Kwa hiyo huku ukuta utazidi kupanda. Nadhani mnanielewa, nyumba zangu za hidden zinakuwaga ndefu. Kwa hiyo nikipandisha ukuta zaidi huku mtu hawezi kujua kama hizi ni nyumba, atajua tu ni ukuta wa fence. Hiyo ni technique ambayo mara nyingi watu wengi hawajui. Angekuwa mtu mwingine angekujengea, angeweka madirisha huku, umeona bwana, alafu angekujengea tena ukuta wa fence. Sasa kwa hizi nyumba za biashara inakuwa haina sababu ya kufanya hivyo. Kwa mtu akipita huku anajua ni moja kwa moja hii ni fence, lakini huko ndani maisha yanaendelea. Alafu kuna space kubwa nimeiacha. Hii space nimeiacha kwa ajili ya garden. Kwa hiyo hapa baadaye kutakuwa kuna mipango ya garden ambao huu ukuta unaouona huu ukuta huu ambao ndani kuna nyumba, kutakuwa kuna decoration za taa pamoja na tanga stone kwenye kila gara. Sijui unanielewa, nitatengenezea hapo nguzo. Yaani baadaye kuna namna ambavyo itakavyokuwa, nadhani mnanifahamu vizuri. Kwa hiyo kipande hiki hapa kitakuwa kina garden, kipande hiki kitakuwa ni cha barabara. Hapo tuta design majani fulani hivi, ule ukoko wa kijani, alafu ndani yake ndio kutakuwa kuna hiyo garden. Alafu huku kutakuwa kuna waka taa. Kwa hiyo geti letu nadhani litakaa pale, kule kutakuwa kuna ukuta. Kwa hiyo parking na nini zote zitakuwa ziko hapa. Japokuwa kwa hapa hivi kutakuwa kuna mnara wa tanki kwenye kieneo hiki hapa, kutakuwa na, ndio maana unaona tulichimba chimba msingi, kutakuwa kuna mnara wa tanki kwa ajili ya matanki manne, ambapo kila mpangaji atakuwa na access ya kuwa na tanki la lita 2000 ili kuondoa mizozo na mazingira mengine ambayo yanaweza. Hizi nyumba za wapangaji sasa hivi vitu vingi vinakuwa vinajitegemea, maji, umeme. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna mnara wa tanki ambapo chini yake kutakuwa kuna vyoo, kutakuwa kuna vyoo vinne. Ina maana hivyo vyoo vitakuwa ni kwa ajili ya hawa wapangaji kwa wageni wao, ambapo ikieneo hiki hapa hichi kidogodogo unachokiona. Kwa hiyo juu utapata access ya kuweza kupata tanki za lita 2000 mbili nne, kwa maana mnara wa tanki. Lakini chini kutakuwa kuna vyoo vinne, kwa sababu vyoo hivi hapa vyote ni vya ndani. Kwa hiyo mpangaji mgeni hawezi kumuingiza chumbani kwake. Kwa hiyo kila mpangaji atakuwa na choo kimoja kimoja nje kwa ajili ya wageni wake ambao hawana access ya kuweza kuingia kwenye choo chumbani kwake na kwenda kwenye choo chake. Kwa hiyo tutapata mnara wa tanki, lakini advantage nyingine tutakayoipata ni vyoo vidogo vidogo tutavipanga vinne kwa ajili ya kila nyumba, kwa sababu hizi nyumba hapa kimsingi zipo takribani 4. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu. Ukitaka kupata elimu mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, mipango mbalimbali, plan kama hizi za kujua ufanye nini ufanye nini, subscribe hapo. Lakini pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii.
Tuna TikTok, tuna Instagram, hatuna Facebook. Lakini pia unaweza ukatembelea dukani kwetu ama ofisini kwetu, na ofisi zetu ziko Mbezi kwa Msuguri, hii Mbezi ya Kimara. Ukifika kwa Msuguri ukiuliza bodaboda yoyote, bwana naenda kwa Mr House, anakuleta mpaka ofisini. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.